Na mtazamaji wa ASAM Online TV, hali gani? Hapa tupo katika skuli ya Monduli Mtopepo, ambapo tupo katika dua ambayo Mheshimiwa mwakilishi ambaye ameiandaa dua hii kwa ajili ya skuli hii. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd, nimeanza na dibaji hii ya dini kwa sababu tumetanguliwa na dua, au sio? Baada ya dibaji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa tunakuja katika maudhui iliyotuleta hapa. Ndugu wananchi wenzangu wa jimbo hili la Welezo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa kwa kutujalia kupata kitu kama hichi katika jimbo letu. Nyie mnafahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ya mwanzo aliyoteremshiwa na Mola wake aliambiwa ikra, soma. Usome nini? Bismi rabbika alladhi khalaq. Soma Muhammad kwa jina lako, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Tafsiri ya aya hii aliyeumba, maana kila unachokiona katika dunia hii kimeumbwa, na kila kilichoumbwa kina taratibu zake, na kila kilichoumbwa kuna njia zake za kuweza kukidhibiti ili kiende kwenye mfumo ambao Mungu aliotaka, na huwezi ukaweza kukiendesha kama hujapata nini? Elimu. Na ndio maana tukaambiwa tusome. Sasa tuko mnasaba hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa, mwenyekiti wangu wa wilaya na viongozi mbalimbali, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, nikiwa naisimamia ilani, naisemea ilani, na mwenyekiti wa mkoa naisimamia ilani kwa mkoa pamoja na wilaya. Kitabu chetu kina kurasa 303, ukurasa wa 181, sura ya 181, ukurasa wa 229 mpaka 237 tulizungumzia masuala ya elimu ya nchi hii kuanzia ngazi ya chekechea mpaka vyuo vikuu. Tunamshukuru sana Dr. Hussein. Kwa kweli Mungu atamlipa kila laheri. Jana nilikuwa niko Pemba na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti unajua. Tumemaliza saa 12, nimemsafirisha Mheshimiwa Rais kaelekea Dodoma, na sisi kesho tunasafiri kwenda kuungana nao. Leo wakati niko kwenye ndege, huyu bwana ananipigia simu, mwenezi utawahi? Nikamwambia inshallah nitawahi. Nimefika nyumbani, nimewambia wasaidizi wangu mmejitayarisha, nimekuja. Nataka nikwambieni Dr. Hussein, ilani ambayo tulomkabidhi kupitia wananchi, tulimwambia ajenge madarasa 1500 tu. Kweli si kweli mwenyekiti? Lakini Dr. Hussein ndani ya miaka mitatu ametujengea madarasa 2239. Tumpigieni makofi Dr. Hussein. Ametujengea maeneo ya kupata elimu ya watoto wetu. Na ndio maana tangu kipindi chake aingie madarakani Dr. Hussein tumekuwa na ufaulu mzuri wa vijana wetu. Zamani sote si hapa tulikuwa tunaamini ili mtoto wako apate elimu nzuri tumpeleke private school, au sio? Asome sijui Laurent, asome sijui kule wapi, sijui Highview, Gloria, na masuli kama hayo. Lakini kwa taarifa yenu, mitihani ya mara hii ya kidato cha 4 Zanzibar imeingia katika shule 10 bora Tanzania. Tumpigeni makofi Dr. Hussein. Zanzibar tuna kitu tunaita Pilot Secondary School. Tuna skuli kama ni mwongozo za sekondari. Hapa Unguja tuna skuli ya Lumumba ndo kiongozi, si ndio? Na kule Pemba tuna skuli inaitwa Fidel Castro.
Mara hii vijana wa form 4 waliofanya mtihani, kutokana na mazingira mazuri kama haya Dr. Mwinyi aliwajengea, maana leo anajenga ghorofa hili linaitwa G+3, yani ground floor na ghorofa tatu. Skuli hii ina maabara, sawa, ina library, ina kumbi, chumba cha tehama kwa maana computer room, lebo. Zamani tulikuwa hatuna, sote tumesoma kwenye mabanda, unamchungulia mwalimu hivi, unamtaka utoki, unabirukia, unaenda zako. Kweli si kweli? Leo watoto wetu wanasoma kwenye viyoyozi, wanasoma kwenye mafeni, wanafanya practical kwa vifaa vya kisasa. Hivi watoto wana sababu kweli wasipasi? Na ndio maana mtihani wa form 4 mara hii vijana wote waliofanya mtihani Lumumba wote wamepata division 1. Wapigeni makofi. Hawakupata division 4, 0 ndo kabisa kulikuwa hakuna. Hawakupata division 3 wala 2, wote wamepiga division 1. Na kule Pemba mmoja tu Fidel Castro ndo akapata division 2, tena alikuwa hali yake si nzuri. Maana yake ni nini? Maana yake mazingira mazuri ambayo yaliwekwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wasaidizi wake wa Wizara ya Elimu. Tuwapongeze sana, tuwapigeni makofi sana watendaji wa Wizara ya Elimu. Kuanzia waziri wao, utamwona kijana jike hivi kama kidogo kidogo hivi, lakini kichapa kazi kweli kweli, pamoja na naibu waziri wake ndugu yangu Gulamu, makatibu wakuu, wakurugenzi na walimu husika. Kwa kweli hatuna sababu sasa hivi watoto wetu kukimbia skuli. Mazingira haya nani atakubali mtoto asije skuli? Mazingira mazuri, hali nzuri. Kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini kwenye ufaulu wa hii form 4 Zanzibar tumefikia, tulikuwa tuko kama asilimia ufaulu wetu kama mwaka jana tulikuwa kama 55. Sasa hivi kidato cha 4 tumefikia asilimia 89. Tumpigeni makofi Dr. Mwinyi. Lakini kwenye kidato cha 6 tulikuwa na ufaulu kama asilimia 93 hivi. Sasa hivi tumefikia, mwaka jana tumefaulu kwa asilimia 99.9. Kwa maana tumefikia asilimia 99.9. Mpigeni makofi. Huyo ndo Daktari Hussein Ali Mwinyi. Wanapiga maneno wacha aseme. Yaani wanakwambia action speaking more than word. Vitendo vina sauti zaidi kuliko maneno.
Sisi wanasiasa tunasema huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na imetekelezwa na tumeridhika. Wengi mnaelewa changamoto iliyokuweko hapa. Kulikuwa na changamoto kubwa, lakini alhamdulillah Mheshimiwa Rais ameitanzua changamoto ile, na leo tunazungumzia shule ya iliyopewa jina la mwakilishi wa jimbo hili. Ni jambo la faraja, ni jambo la kufurahisha kwa wana Welezo, kwa wana Monduli, kwa wana Mtopepo. Hili ni la kwetu, lazima tushirikiane kwa pamoja ili liende vizuri, na utekelezaji wa ilani unakwenda sambamba na haya. Kwa hivyo kila pakiendelea kuwa vizuri, na sisi tunafurahi kwa upande wetu, na wananchi mnafurahi kwa sababu watoto wanasoma pahali ambapo panaridhisha.
Lakini pia leo tumeomba dua maalum ya kuiombea nchi, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi kwa kutujengea jengo hili katika eneo hili la Monduli, skuli ya kileo, skuli ya kisasa inayokwenda na wakati ya G+3. Kwa kweli Rais ametufanyia mambo mema sana, lazima tumshukuru. Ndio tukaamua kuomba dua hii maalum ya kuombea wanafunzi wa form 4, kuiombea skuli yetu kwa kufunguliwa, lakini kadhalika kumshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa dhati ya moyo wangu kabisa, mie mwakilishi wa jimbo la Welezo Hassan Hamis Hafidh, kwa kuipa jina skuli hii jina langu Hassan Hamis Hafidh Secondary School. Namshukuru, na ndio maana leo uongozi wa jimbo ulioongozwa na mie tumeamua kufanya chakula cha mchana, lakini madhumuni yake ni kuomba dua ya kuiombea skuli, kumwombea Mheshimiwa Rais na kuiombea nchi iendelee kuleta amani ili tuweze kuleta maendeleo kama haya Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi anayoyaleta.
Tunashukuru sana wananchi, tunawashukuru sana viongozi mbalimbali waliofika wa chama na serikali, pamoja na wanafunzi na wazee wote waliohudhuria hapa katika shughuli hii ya dua maalum katika skuli yetu hii ya Hassan Hamis Hafidh Sekondari iliyokuwepo Monduli. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia mwanzo hadi mwisho wa dua hii, ambapo dua hii imeweza kushirikisha viongozi mbalimbali wa chama. Lakini dua hii tupo katika skuli ya Mtopepo Monduli, ambapo tarehe 22 skuli hii imeweza kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwankasi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Hadi wakati mwingine,